Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasikizaji, watazamaji na vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, karibuni tena katika kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle. Namba yangu ya simu ni 0725920186, 0725920186. Tumerudi tena hewani kwa usiku huu wa leo katika ilmu za kututoa ujingani na kwenye uzuzu na kututia kwenye ufahamu wa akili na busara au hikma alizoziumba Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake visivyoonekana lakini viko katika uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hilo ni katika jambo lake kuwa ameumba viumbe ambavyo havionekani lakini viko. Na usiku wetu huu wa leo nitasoma barahatia ya hijabu ya Ummu Subian. Barahatia ya hijabu ya Ummu Subian ambayo yasema bismillahi rahmani rahim, bismillahi arrahmani arrahimu, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum 'abiduna ma a'bud, wala ana 'abidun ma 'abadtum, wala antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ahjabtu nafsi fi qarari makin min sharri kulli jinni wa sihri wal afriti washayatin almutamarridina wa min sharri aljinni wal muanidina. Hajabtu nafsi wa man hadhara ma'i biismi llahi al-a'zam wa biayati llahi al-aziz al-mu'tazi azzani bi'izzati al-mani' min kulli jabbarin anid wa jinni shadid wa sahirin makid. Dakhaltu fi dar'i llahi, dakhaltu fi dar'i llahi, dakhaltu fi dar'i llahi alladhi la yaf'alu, wa bil 'ayni allati la tanamu, wa biismika alladhi la yankashifu, wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahada, wa huwa arrahmanu arrahim. Wa bil arsh alladhi la yazawalu, wa bil kursi alladhi la yataharraku, wa u'idhuhu bil ismi alladhi huwa maktubun fi tawrati wal injili waz zaburi wal furqani al azim, wa bil ismi alladhi hamala bihi arsh Bilqis ila nabii Suleiman ibn Daud alayhi salam qabla an yartadda ilayhi tarfahu, wa u'idhuhu bil ismi alladhi nazala bihi Jibril alayhi salam ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi al-yawm al-ithnain, wa u'idhuhu bil ismi athamaniyati almaktubati ala qalbi shams wal qamar wal arsh والكرسي. وبالاسم الذي سار به السحاب الثقال يسبح ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. وبالاسم الذي تجلى به ربنا الجليل لموسى بن عمران عليه السلام. وبالاسم الذي هو مكتوب على ورق الزيتون وألقي في النار فلم يتحرك. وبالاسم الذي مشى به الخضر عليه السلام على الماء في البحر فلم تبتل قدماه. وأعيذه حامل كتاب هذا بالاسم الذي فلق به البحر لموسى بن عمران عليهما السلام وأغرق به فرعون قومه فكان كل فرق كالطود العظيم. وبالاسم الذي نطق به عيسى بن مريم عليهما السلام وهو في المهد صبيا وأبرأ الأبرص وأحيا به الموتى بإذن الله عز وجل. وبالاسم الذي نجا به إبراهيم عليه السلام من نار النمرود ابن قنعان. وبالاسم الذي ناجى به يوسف عليه السلام من السجن والجب. وبالاسم الذي ناجى به يونس عليه السلام من باطن الحوت والظلمة. وأعيذه بالسبع آيات التي نزلت على موسى بن عمران على جبل طور سيناء. وأعيذ حامل كتاب هذا من شر كل عين ناظرة وأذن سامعة وألسنة ناطقة وأقدام ماشية وأيدي باطشة. وأعيذه بالله ممن يعمل السوء والخطايا من نفس فاجرة وعين لامة وظاهرة وباطنة، من ذكر وأنثى، ومن حر وعبد، ومن مسلم وكافر، ومن يهود أو نصارى ونصراني. وأعيذه من عقدهم ومكرهم وسحرهم وصلاحهم وبارق أعينهم وحر أجسادهم. ومن شر الشياطين والتوابع، ومن شر من يكون في الجبل والبرر والقفر، ومن شر ساكن القبور والطرق، ومن شر كل ساكن وساكنة وتابع وتابعة. وأعيذها من كتاب هذا بحق أحيا شرهية أدنايا أسباؤت آل شدايا. وارتعدت الملائكة من خيفته، ويسبح الرعد بحمده، وبحق سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، وبحق سلام قولا من رب رحيم. وأعيذه من شر الدياحيش والأباليس والأدنانيس، ومن شر كل عجمي وفرسي وعربي، ومن شر ساكن الأرض والبيوت والدور والجبال والرمال والبرار والفيافي والقفار والرمول والسهار، ومن شر الأشرار، ومن شر خاطية ويعلي بها. وأعيذه من العين أن تنظر للخطية وأذمرت كافلة عليه القلوب وأخذت رام وشام، ومن شر من لا يقبل العزيمة، ومن شر ذاكر عليه اسم الله ذاب كما يذب الرصاص والحديد والنحاس في النار. وأعيذه هامل كتاب هذا من شر إبليس راس الشياطين، ومن شر من يعمل العقود، ومن شر من يسكن الهواء والجبال والبراري والقفار والبهار، ومن شر ما في ظلمات والنور، ومن شر ساقن العيون، ومن شر من يمشي في الأرض والأسواق، ومن شر توابع وصوابع والدواب والمواشي، ومن شر من يسكن الرقام والأكام، Wa min sharri man yakunu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Wa min sharri man yastariq as-sam'a wal absara. Wa u'idhuhu hamil kitabi hadha min sharri nadhira wa natiha wa nafkhati wal khatari wal kasali wal ra'ashati والثغوت والعين الجن ومن شر الغاسق والوقاب وصغير وكبير وسهرهم ومكرهم ومن فزع والاستهاس والغم والوسواس وعين بني آدم وبناته ومن البلغم والدم والمرة والسوداء والحمرة والصفراء وزيادة والنقصان ومن كل داخل في الجلد أو في اللحم أو في فرج أو في سمع أو في بصر أو في ظاهر أو في باطن. وأعيذه نفسي بالله بما استعاذ به أبوليش إدريس ونوح ولوط وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى ابن مريم وأيوب ويونس واليسع وعزير ودنانير والخضر ومحمد صلى الله عليه وسلم أجمعين وكل ملك مقرب ونبي مرسل. ألا ما تعبدتم وتفسحتم وتنجيتم عن حامل كتابي هذا وبالاسم الله الجليل المحسن الفعال لما يريد. وأعيذه بالله العظيم بما استنار به قلب الشمس وأضاء القمر بحق كاف هايا عين صاد كفايتنا وهاميم عين سين قاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو سميع عليم. وبانت حجة الله وتفرق أعداء الله وتقي وجه الله وأنت يا صاحب كتابي في حفظ الله وأمانته وفي كنف الله وفي جوار الله والله ولك وعلي حارسك ومحمد حافظك وما فعلوا من كل سوء ومكر ومن كل ما يخاف ما يشاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. وأشهد أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وختمت هذه حياكيل والكتاب بما ختم الله أقطار السماوات والأرض وبحق خاتم نبي محمد صلى الله عليه وسلم وخاتم النبي سليمان بن داود عليه الصلاة والسلام وبحق خاتم أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين. آمين آمين ثم آمين يا رب العالمين. Naam, haya kwa wale wenye kufahamu na kuelewa lugha niliyoisema watakuwa washanifahamu na washaelewa kuwa mimi najilinda na kila ubaya. Yampasa kila mtu naye ajilinde na kila ubaya. Ubaya wa sheitani ambaye ni jini chafu, na ubaya wa mabaya yanayofanywa na viumbe vya Mungu ardhini, wanadamu wakiwa ni majini, watu na majini mashetani, na watu waovu au watu maadui wachafu kama vile wachawi, wanga na wale wenye kufanya hasadi, waharibifu, watu wenye kuhusudu wenzi wao. Shari zote hizo Zanipasa mimi kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na ya kupasa wewe pia ujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Na lililo jema zaidi ni kumpa nguvu rohani wako apambane na shari za viumbe waovu katika majini wachafu au mashetani watakaokabili mwili wako na roho yako au watakaokabili mambo yako tu pindipo watakapokuvamia kutaka kukuharibia afya yako, raha ya wasiwasi ya mwili wako, roho yako, au kukuharibia njia za kujifanikisha katika mambo yako, basi rohani wako akabiliane nayo, apambane nayo. Haya yatatokana na kuwa wewe rohani wako wampa nguvu. Ni wajibu wewe kumpa nguvu rohani wako ili apambane na mabaya yale ambayo yanakukabili wewe usiyoyaona katika majini wachafu na mashetani, au katika sihiri za uchawi pamoja na wanga wachafu na maadui na mahasidi. Lazima rohani wako apambane nayo mabaya yao kwa kukadirishwa kwa wewe wamtendea, kumpa uwezo wa Mungu ulioko juu yake, ili awezeshwe na Mungu awe na uwezo wa kupigana vita na kukutetea wewe. Tukiendelea mada yetu, mambo yanayofanywa rohani ili azidi kuwa na nguvu na awe mtetezi kwako. Jambo namba 4, yatakiwa rohani wako umpeleke mwitu. Rohani wako apaswa umpeleke mwitu akatunde vuo, yani majani ya dawa, na kuyatayarisha na kuyaogea kwa manuilio ya haja zako na kinga ya kujifungua mwili na kujifunga na mabaya ya watu katika watu majini na watu ambao ni maadui zako, wabaya wako. Majini wachafu ambao ni mashetani waogopa sana elimu hii ya wewe kwenda mwitu. Na rohani wako anapopelekwa mwitu kwenda kuchuma yale majani ya vuo ya dawa ya kuogea wewe ili yeye awe na nguvu kwenye mwili wako, basi majini wachafu au mashetani hudhalilika na huuogopa mwili wako kuingia au kuugusa, kwa sababu huwa yule rohani wako amepata nguvu za kuweza kuukalia vyema mwili wako na kupigana na kibaya chochote kinachokuja kwenye mwili wako. Yeye huwa ni mtetezi mwenye uwezo wa kukabiliana au kupambana na chochote ambacho kitakuwa chatumwa kwenye mwili wako na binadamu au na shetani mchafu. Yeye ana uwezo wa kupambana nacho. Kwa hivyo kumpeleka mwitu rohani wako ni moja katika faradhi, katika mambo muhimu yatakiwa ufanyiwe ili rohani wako awe na uwezo wa kinguvu na kuweza kukabiliana na mabaya yote yanayoelekezwa kwako au unaofanyiwa na watu au na mashetani wachafu, majini wachafu, pasi na wewe kujua. Hivyo basi ukimpa nguvu utakuwa umejiwezesha wewe kunusurika na mabaya ya viumbe wabaya. Namba 5, kuzunguliwa rohani wako au wewe mwenyewe kwa Suratul Jinni mara 7, Suratul Jinni mara 7 na Surati Ar-Rahmani mara 1 na Surati Namli mara 1, pamoja na kisomo cha Barhatia ya jini rohani. Kisomo hichi cheupe cha Suratul Jinni mara 7, Surati Rahmani mara 1, Surati Namli mara 1, pamoja na kisomo cha Barhatia cha kijini chamwezesha rohani wako kuwa na nguvu. Umempa uwezo wa kuweza kuwa aweza sasa kupambana au kukabiliana au kuzuia ubaya wote ambao wafanyiwa au walekezwa kwenye mwili wako ili wewe udhurike uwe mgonjwa. Ni kumwezesha rohani wako. Namba 6 ni kuitwa jini rohani wako apande kitwani, atoe jina lake na azungumze kwa niaba ya kiti wake siri Za mambo yake. Naam, vile vile rohani katika kuweza kumfanyia mambo anayopaswa kufanyiwa au linalotakiwa umfanyie rohani wako ni kumuita kitwani ili atoe jina lake, umjue yeye ni jina lake nani na kabila yake nani, na vile vile umjue ada zake nzipi. Utakapojua jina lake na ukajua ada zake, huwa umempa nguvu na atakuwa na uwezo wa kukabiliana na kupambana na mabaya yoyote yanayoelekezwa kwenye mwili wako au yanayofanywa ili ya kuingie, ya kudhalilishe wewe au ya kuuguze uwe mgonjwa. Namba 7, kulalia kilingeni kwa mikadi minne siku 3 mfululizo kwenye jamvi la utabibu, yani la uganga. Ni bora pia katika kumpa nguvu rohani wako alale kilingeni siku 3 mfululizo, na huku akiwa amelalia harufu ya mikadi kwenye jamvi la uganga, ili apate nguvu za kuweza kujiwezesha yeye kukuhami wewe au kukutetea wewe au kuzuia mabaya yoyote ambayo yalengwa kukuingia wewe mwilini kwako au kukudhuru wewe kwa wabaya wako. Rohani unapomfanyia hili huwa na nguvu na uwezo wa kupambana na mabaya yale ambayo yalengwa kwako, yakusudiwa kwako. Utaona saa nyingine ikiwa kuna mtu mbaya yuwafanya ubaya wake, wewe kwa kuwa rohani wako ametengezwa vizuri na yuko sawa, rohani wako hualika kitwa. Utakisikia kitwa chako kama cha atana cha pasuka kizito, na kikiwa kimekuwa mfano wa namna kama hiyo, kuna kitendo kitajibainisha ukifanye. Kwa mfano, kitwa chako kitaitisha, utajiona mbadilika mwili na waitisha nazi. Nazi ile iparwe, yani tolewe zile takataka za nde ya nazi, ile kama kipara vile. Alafu utamuona mtu atashika ile nazi kwa mkono wa kulia, ataisomea maneno fulani au sura fulani za Qur'an, pamoja na kuilaki, kuitizama yani kwa matomaini makali, kisha kuipasua kwenye jiwe au jabali kwa mpasuko wa ghafla. Na pale anapopasua tu mara moja ile nazi, basi yule afanye ubaya kule afanya kwa ubaya huangushwa, akatoa povu la mdomo au akatoa povu la sehemu zozote za tundu za mwili, akawa mahututi na taabani kiasi kwamba pengine yukaribia kukata roho. Sababu gani? Sababu yeye atakamdhuru mtu mwenye rohani, na rohani aliyoko kwenye kichwa cha mtu ameona yale mabaya yanayofanyika kwa kiti wake. Kwa hivyo amepanda kitwani, ameitisha mambo ambayo ni kinga ya kuzuia au kuregesha ubaya kwa anayeufanya. Saa ile yeye wafanya, saa ile ile aregeshewa ubaya wake. Kwa nini? Kwa kipande cha nazi kinachofanywa mambo ya kualikishwa na kuvundwa kwenye mahala na rohani yule aliyoko kitwani, pamoja na maneno fulani ya Mungu ya Qur'ani na maneno fulani ya kurudisha ubaya. Maneno gani ambayo husemwa ya kurudisha ubaya? Baada ya kuwa yule rohani ametoa aya za Qur'ani kwenye kichwa chake, amezisoma aya zile za kuonyesha za kupigana na ubaya, usimwingie mtu au kiti wake, akawa mwenye kudhurika, ikawa amempa kinga na amemzuilia na mabaya yasimfike. Haya ni maneno mazito sana yanayoweza kuuregesha ubaya kwa mbaya anayefanya ubaya kwa mwenziwe, akimuona ni mdhaifu au mnyonge aweza mdhuru au aweza muharibu, kumbe ni mtu ambaye hadhuriki wala hadhuriwi, ana jito la tatu la mtizama na laona kila kitu. Mwanadamu hakika atakiwa awe na mato matatu, mbali na haya mawili alionayo yeye, awe na jito la tatu la rohani wake lenye kuuona ubaya unapofanywa, hata kama ni usiku wa kiza au ni mwanga wa jua mtana, aweze kuuregesha ubaya kwa mwenye kufanya mabaya. Yule mwenye mfanyaji wa mabaya Akajikuta yeye sasa ndio yuko taabani, hali ya kuwa alikuwa atakamfanye mtu fulani awe taabani. Unapomfanyia mambo haya rohani wako, ukamwezesha, ukampa nguvu, basi wewe utakuwa umenusurika, umepata kinga cha kukinga wewe nafsi yako na mwili wako usifikwe na ubaya wa wabaya au mashetani wabaya yanapofanywa mambo hayo mabaya kwako, utakuwa umejikinga, umempa uwezo rohani wako. Namba 8, jini rohani wako linalopaswa pia kufanyiwa rohani wako ni kupewa mlezi wake wa pangani. Kila rohani ni lazima awe na mlezi wa kumlea. Kipanga, panga ni sehemu watu wanaokwenda kuwalea au kuwapa matumo, kuwatunza vizuri marohani na kushughulikiwa mambo yao. Panga ni sehemu bora sana, si sehemu ya kichawi wala si sehemu ya kufanyiwa mambo ya kiwangawanga wala si sehemu inaodhuru mtu. Panga ni sehemu inayotumika kuwalea na kuwatengezea mambo yao marohani na watu katika ndia za kutumia pengine mpito wa maji ya bahari au sehemu ya shimo la mlima wa jabali ambalo lilifitikana lina tundu ya nyumba ndani yake. Panga ni sehemu bora sana kwa mambo ya marohani yenye siri zao na mahali wanapolewa na kupewa uwezo wa kuweza kutumika katika kusaidia uwezo wa mabaya mwanadamu asiokuwa na uwezo wa kupigana nayo. Kwa kuwezeshwa na Mungu uwezo huo rohani wako awe nao, ni kumpeleka rohani wako akawa ana mlezi wake wa pangani, akawa rohani yule aweza pata ulezi wa kipanga. Naam. Namba 9, lililo la muhimu na bora kumfanyia rohani wako ni kuadhiniwa rohani wako adhana 40. Ni kuadhiniwa rohani wako adhana 40 na kupuliziwa milio 40 ya mwale wa panga yenye sauti ya ng'ombe. Mmoja katika mambo yanayompa rohani nguvu ni wewe kuhakikisha kuwa rohani wako ashaadhiniwa adhana 40 kupitia sikio lako la kulia, na vile vile amepuliziwa mipulizo ya miwale ya panga au mwale wa panga aina ya pembe yenye sauti kubwa kama ya ng'ombe mara 40 katika sikio lako la kusoto, katika sikio lako la kushoto. Hili ni mojawapo lenye kumpa uwezo na nguvu rohani wako aweze kukabiliana na mabaya na uchawi na mambo ambayo wafanyiwa ili wewe udhalilike au uugue, yeye atayazuia. La 10 ni kupelekwa au kupeleka rohani wako pangani riali 999 1000 kasoro shilingi kwenye kinu cha bahari ya Mzimle au riali 46 za ng'ambo za kigeni. Mmoja katika jambo litakalompa nguvu rohani wako na uwezo wa kukutetea unapofanyiwa mabaya akapigana nayo yasikufike, ni kuhakikisha kuwa umempelekea ada rohani wako za pangani, nayo ni riali au mashilingi yale ya chuma, shilingi shilingi zile za kung'ara nyeupe 999, ikiwa za kigeni pengine za nchi za nje riali 46. Ikawa sasa umeziweka katika kinu kile cha bahari kinachotumiwa kama mlango wa kupitia majini wote kuenea katika zile barabara za kuingia katika miji yao.
ili kuwa umetoa ada ya kisheria. Hii ada ya riali ni ada ya kisheria inampa uwezo rohani wako ajiweze na awe na nguvu ya kupigana na ubaya wowote ambao utakuwa waelekezwa kwako. Namba 11 ni ada ya kumpikia rohani wako swadaka ya tangalizi, yani mbegu saba. Mbegu saba uzitanganye na uji wa kipemba na swadaka yake nyeupe ya chakula, mtele mweupe, mbuzi, nyama kavu ya mbuzi ambaye ni mbuzi mweupe. Ikawa sasa wewe umemtolea swadaka au umejitolea swadaka ya ada hii ya chakula. Unapomfanyia rohani wako swadaka ya tangalizi ya mbegu saba, watu wakala, na uji wa kipemba na sadaka nyeupe ya chakula cha mtele mweupe na mbuzi mweupe, huwa yule rohani wako umempa nguvu, umemwezesha awe atakuwa na uwezo wa kupigana na mabaya yote yanayoelekezwa kwako au yanayotumwa kwenye mwili wako ya kudhuru. Yeye atakuwa amepata nguvu za kukabiliana nayo. Namba 12 ni bora kumpa uwezo rohani wako kwa kumlisha chano au kula chano cha rohani wako. Chano tulieleza huko nyuma katika mada zetu, na chakula chenyewe cha rohani kina mapambo. Hichi chano huwa chapambwa kwa maua ya marohani. Hutengenezwa chano kisha kikapambwa kwa maua ya marohani wayapendayo wenyewe marohani, maua yao ya kunuka vizuri, ya kupendeza, maua mazuri, ukiyaona yanawiri na yafurahisha mato, wallahi, na pua pia yaburudika kwa harufu zake nzuri. Maua yanayopambiwa chano cha rohani ni mkadi, mawardi, mnyonyore, mlelengwa, msanapite, mreihani, kivumbani, kivumbani kikuu, mlindaziwa, mnukapanga au mpangani, jani la tambuu, kilua au mlua, mwasmini na vile vile mlangilangi. Haya ni baadhi ya maua yanayopambiwa chano kwa harufu ya rohani ili afurahi na asikie raha. Unapofanya hivyo, chano chako ukakipamba kwa maua haya ya rohani, rohani wako wamwezesha, wampa nguvu na uwezo aweze kukabiliana na kupambana na mabaya yanayofanywa kwako, unaofanyiwa wewe na adui yako au na mchawi wako, yasikufike. Ana uwezo wa kinguvu wa kuwa umemwezesha apambane nayo yale mabaya unaofanyiwa. Namba 13, kumwonyesha jini rohani wako upato wake, yaani vitu vyake vya pangani, na kumpelekea pangani upato wake. Upato ni nini? Upato ni aina ya sinia ya shaba kubwa inayotiwa vitu maalumu vya kumuonyesha, vya kumfurahisha rohani wako na kumwezesha kwa ada zake, kama furaha au zawadi au swadaka anazozipeleka pangani. Kwanza mpaka azione, kisha abebe kupitia uwezo wa mwili wako na mikono yako, ende naye akiwa kitwani mwako, akapeleke ada hiyo pangani. Huno upato ni ada ya kumwombea Mungu mambo yako mazuri. Unapopeleka pangani upato, huwa wamwomba Mungu jambo. Sasa unapotaka jambo lolote liwe, peleka upato pangani. Peleka upato, ukikamilika kamili pangani, Huku waomba Mungu jambo fulani, Mungu aliwezeshe liwe kwa nia ya upato mnaofanya mimi wa rohani wangu. Basi inshallah utashangaa vile lile jambo litakavyokuwa na halitoharibika. Watu wengi wangetaka mambo yao yawe, wangeamrisha wapelekewe upato wapangani kwa rohani wao. Rohani wao aitwe aonyeshwe upato wake, huu ndio upato. Kisha ule upato utwaliwe upelekwe pangani saa zisizokuwa za jua, alfajiri mapema au jioni, jua lilikuwa linzama, baada ya asri, kabla ya kuingia kiza. Ikawa rohani wako au wewe umpeleka upato wa rohani wako pangani, ukaona nia yako ya kuomba jambo fulani, kama ni safari, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama nini, litakuwa au haliwi. Bila shaka lawa. Na mimi nishafanyia watu wengi sana, nishapelekea watu wengi upato, na alhamdulillah kwa nia yao wakafanikiwa majambo yao yakawa, wakawa leo watu wenye mambo yao waukumbuka ule upato wao ambao tuliupeleka. Kanambia baba Mfalme Kaimu, mzimle wangu, ule upato tuliopeleka siku zile nikafanikiwa jambo langu, nataka peleka mwingine, na mwanangu mwingine pia atakaolewa, lakini kuna kizuizi. Basi nitaka tupeleke upato, kile kizuizi kiondoke, au ile hasadi iondoke, au ile chelewa chelewa isiweko. Upato wasaidia mambo mengi, mambo mengi sana. Ukitaka fanya jambo lako lolote, tanguliza upato wa rohani wako. Mpelekee upato rohani wako pangani, utaona wewe faida yake. Kama hujui maana yake, nitafuta mimi nikufundishe na nikuonyeshe namna ya mambo yanavyofanywa. Kumbe wewe wataabika, mambo yako yawa kisha hayawi, kumbe kuna ndia waweza yafanya yakawa na yakawa yasiharibike. Upato ni muhimu. Sinia ile ya shaba ndani yake hutiwa vipande viwili vya leso vipya, na ndani yake hutiwa jani tatu za tambuu biti, na ndani yake huwekwa jogoo mweupe alitimu, na vile vile huwekwa riali 46 au pesa ya Kenya shilingi 920, na vile vile huwekwa shada moja, na vile vile huwekwa marashi chupa 6 na mrashi mmoja. Hivi vitu wanunua vina gharama, vikawekwa kwenye hiyo sinia ya upato, vikafinikwa na shuka nyeupe, vikasemewa maneno yake na nia yake na kisomo chake. Kisha alafu rohani wako akaitwa akaambiwa umviona, akaonyeshwa kwa mato yako. Akishaviona akaambiwa hii ni haja ya mtu, twenda muomba Mungu jambo fulani lile, na inshallah biidhnillahi litakuwa. Mwenyezi Mungu ameweka uwezo wake katika mambo. Unapoyafanya mambo yale, Mungu kuwezesha au huyawezesha, na ikawa jambo lenye kufanikiwa. Leo watu wafanya mambo bila upato. Utaona mtu harusi ya mwanaye aja, ashaposwa harusi karibu, hatoi upato wa rohani. Hata yule bibi harusi anayeolewa ujua kuwa ana rohani, lazima rohani wake afanywe upato, aambiwe hii ni furaha yako ya kuomba Mungu ili jambo la kiti wako la harusi lisimame, isianguke jambo hili, lisimame. Inshallah awe ni mke wa mtu na ndoa yake, akiingia kwenye ndoa mumewe afungukiwe, na inshallah awe na amani mpaka kuzikana kwao mwisho wa umri wao, na vile vile ndoa yao ilete baraka ya watoto na mali. Leo utaona watu waoana, badala ya kwenda kuingia kwenye ndoa kukafunguka mambo, ndio kwenda fungika mambo. Bwana harusi ana kazi, akioa afutwa kazi, hana kazi tena. Bwana harusi ana kibarua chake, kibanda chake auza cha biashara, akioa chafilisika. Bwana harusi yuko safari, akioa aregeshwa kutoka safari arudi kwao, ili mradi tu aje akae watizamane kwa ndaa, uso wa ndaa, yeye na mkewe hawana tena ndia za kujilisha wala kujinunulia. Kwa sababu gani? Jambo lishaharibika. Sasa upato wasaidia kuzuia mambo yasiharibike. Upato ni jambo la kiada kwa kila jambo la kheri unalotaka kulifanya, tanguliza upato wa rohani wako. Mpe upato rohani wako na ada zake, alafu ufanye yale yanayostahili, yanayotakiwa kufanya.
ambayo ni mambo mazuri, hayendi kinyume na Mungu. Upato ni swadaka bora ya bahari. Nitakufunza mengi baadaye, lakini unapomfanyia rohani wako upato, ujue umemwezesha, umempa nguvu na uwezo wa kuweza kupambana na mabaya yote unaofanyiwa wewe au yanayoelekezwa kwako ya kishetani, wa kijini na wa kibinadamu. Sasa unampa nguvu azuie mabaya yote yasikupate yanayoelekezwa kwako na adui yako. Naam, namba 14, vile vile jambo linalopaswa kufanyiwa rohani wako ni kumlelea mwana na kumpakatishia wanao wote uliowazaa wewe kama mzazi. Kila mwenye rohani atakiwa awe na mwana wa kulea, alee mwana mmoja ambaye si wake, amlee mwana wa mtu. Sasa rohani yuwapenda kuona huruma na ulezi wa kiimani kwa kiti wake, kwa kisichokuwa damu yake. Anapolea mwana wa mtu kisha akaja akakumbuka kuwa kuna jambo la kuwa mimi watoto wangu niliowazalisha, niliozaa wote au niliowazaa sijawapakatisha rohani wangu, basi yule rohani huitwa na mwalimu kama mimi, akapanda kitwani, kisha tukamjulisha kwa kiti wako amepata mwana. Tukampakatisha yule mtoto kwenye mikono yake na mapaja yake yule kiti, ikawa sasa yule rohani kwa kitwani akawa ampakata yule mwana, huku tukiwa tumemweka katika shuka yenye kumhifadhi yule mtoto, hayuko uchi. Ikawa yule rohani ameweza pakata mwana, ikawa furaha kwake, na kisha kiti wake akawa ameweza kulea mwana, ikawa furaha kwake. Hii ikawa ni uwezo mtu amempa rohani wake ili awe na uwezo wa kupigana na mabaya na machafu yote ambayo yamkabili yeye au anaofanyiwa na wabaya yake yasimfike. Rohani wake apambane nayo na ayazuie mabaya yote yanayofanywa kwake yeye kama kiti. Namba 15 ni kujulishwa jini rohani wako kwa kushikwa sikio la kulia na kujulishwa habari zako za kheri zinapotokea, na akashikwa sikio la kushoto akaitwa akajulishwa habari zako za huzuni zinapotokea. Naam, vile vile katika kumpa nguvu jini rohani wako, unapokuwa kumetokea jambo la furaha kwako au kwa familia yako, ukashikwa sikio la kulia, akaitwa akaelezwa kwa kuntokea jambo la kheri ndani ya mlango kwa watu au kwa watoto, mwana wetu mmoja yuenda safari amfanikiwa, basi inshallah katika safari hii awe na Mungu awe na nyinyi pamoja, mlio na uwezo wa damu na jadi za wazee wake, kumlinda na kumtengezea mambo mazuri huko afikapo, na vile vile kumregesha salama siku atakazorudi. Rohani husemewa akajulishwa habari nzuri zinazotokea kwenye family au kwa kiti lake na kizazi chake. Vile vile hujulishwa habari za huzuni zinapotokea, akashikwa sikio la kushoto, akashikwa sikio la kushoto, yule kiti akaitwa yule rohani, akaambiwa hapa kuna huzuni. Maanake yuasikia vilio tu, hajui kilichotokea. Akaambiwa kuna msiba wa fulani au kuna jambo la kuliza la kuhuzunisha lilitokea, basi nyinyi litoleeni subra na vile vile lijueni, msije mkafanyisha watu mambo yasiyopaswa katika wakati wa huzuni, sababu rohani wako aweza akaleta kicheko wakati kunaingia msiba ndani ya nyumba, kwa sababu wewe hukumjulisha kama kuna huzuni. Kisawa ni umjulishe ili yeye asilete kicheko au akacheka ukaonekaniwa, ah, wasikia bwana stori zilizoko, babake alipokufa bwana, wakati waoshwa yeye ateka bwana, afurahika babake ankufa. Kumbe hata alikuwa si hilo, lakini kwa vile likwenda Mnagamsaga, we mwenyewe hukujua namna ya kuyafanya, watu wakutafsiri vibaya, na rohani wako hakujua kama kuna msiba, yeye anajua kuna kiteko. Atekea nini? Atekea umma, pengine umma wa watu uliokusanyika, anaona watu wengi ndani ya nyumba, aona labda kuna furaha, kuna jambo zuri, kumbe jambo lenyewe lilokusanya watu ni msiba. Ni bora rohani wako kukitokea msiba, utukue chetezo cha moto, utie uvumba, ushike sikio lako la kushoto, umuite au aitwe, aambiwe kuna msiba, asifanye vitendo ambavyo ni vya furaha kwenye msiba. Italeta shida, italeta ila, na vile vile italeta fikra mbaya kwa watu. Naam, hili utakapolifanya pia wamwezesha, wampa nguvu na uwezo rohani wako apigane na kila baya linalofanywa au litakalofanywa kwako na mbaya wako, ili lisikufike, na yeye ana uwezo wa kulizuia lisikufike. Namba 16, kumvisha pete rohani wako au shangwe la dhahabu au la fedha, kwa mwanamke dhahabu, kwa mwanamume fedha, ambalo lake yeye. Pete au shangwe, pete yavaliwa kidoleni, shangwe lavaliwa nusu ya shingo na bega, chini ya bega. Lina muundo wa namna sampuli zinazotakiwa na rohani wako. Aweza akasema rohani wako, nitengezewe shangwe langu la mfano wa jogoo au mfano wa jani la mti au mfano wa kitabu au mfano wa hirizi kubwa. Basi ikawa lavaliwa kwa ucheni, likapita chini ya bega la kulia, likatulia kwenye bega chini ya ubavu wako wa kulia. Ikawa shangwe lile lakaa hapo wakati rohani wako akiwa kitwani walihitaji kulivaa, au pete zake. Rohani akipanda akataka nipeni pete zangu, pete fulani na pete fulani na pete fulani, akapewa. Unapomvisha pete rohani wako na shangwe lake, huwa wamwezesha, wampa nguvu za kuweza yeye kukabiliana au kupambana na mabaya au na wabaya wako, wasikudhuru wala wasikufikie, wakaweza kukudhalilisha au kukuangamiza. Hili ni jambo ambalo lampa uwezo rohani wako ajitetee, akutetee na wewe. Namba 17, kupanda mnyama kwa shughuli kama ng'ombe au mbuzi, au kumpa mfalme kaimu mnyama, au kuvunja nazi 21 za pangani pamoja na kumnunulia mfalme kaimu uteo wa kipanga. Haya ni mambo ambayo ukiwa utayafanya, kupanda mnyama kwa shughuli yoyote pangani, kama ni ng'ombe au mbuzi, au kumpa mfalme kaimu mnyama zawadi, au kuvunja nazi 21 pangani, au kumnunulia kaimu uteo wa kupepetea dawa za marohani wake, basi itakuwa wewe umempa uwezo rohani wako. Hili ni jambo la mpa nguvu na uwezo rohani wako, akawa ataweza kuwa na uwezo wa kukabiliana na kupambana na mabaya ya wabaya wako yanapofanywa ili yaweze kukudhuru wewe, yeye atayazuia. Namba 18, kinachompa uwezo na nguvu rohani wako umfanyie ni lazima, ni kumsomea visomo vya kuwaombea Mungu wazee wako waliotangulia mbele za haki, visomo vya kidini, vya kiilmu na vile vile vya kimaombi kama vile khitma, maulidi, tawasuli, tabalasmai, visomo vya sifa za kusifu maswahaba wa Mtume, visomo vya dhikri, na vile vile kumpigia rohani wako twari la ndia ambalo ni twari la jini rohani. Katika mambo muhimu ni kumfanyia rohani wako au kujifanyia visomo hivi Vikawa vasomwa kwenye mwili wako au kwenye nyumba yako, ukawa wafanyiwa kwa kutia nadhiri nzuri na kutanguliza dua nzuri nzuri za kuomba Mungu au kuombea Mungu na kujiombea Mungu, na vile vile kufanya twari la kijini la rohani wako. Haya ni katika mambo ya kumpa rohani wako nguvu, kumwezesha akabiliane na apambane na mabaya yote unaofanyiwa wewe, ili yasikufike, ayazuie, kwani anao uwezo. Umemwezesha yeye kukabiliana na kupambana nayo mabaya yote yanayofanywa na jini shetani au vile vile yanayofanywa na jini binadamu. Namba 19, katika kumpa uwezo rohani wako, jini rohani wako, ni kumpa msinga wa pangani. Ni kumpa msinga wa pangani au kwa lugha nyingine mbwisho. Unapomtengezea rohani wako mbwisho, mbwisho ni aina ya mkia wa wanyama fulani ambao hutumika kuteza nao marohani shughuli zao kama vile ngoma na shughuli zingine, au kuubeba wakati akiwa kitwani kwa mtu akasema, huku akiutumia ule mbwisho kama silaha au chombo cha kujibainisha kwa yeye kwa kwenye kichwa cha mtu, na yeye ni rohani, si mtu tena. Chombo chenyewe, mbwisho wenyewe umekaa kama mfano wa mkia, na ni mkia wa mnyama kama nyumbu au ng'ombe, farasi. Hutumika mikia yao katika kutukuza au kuupa nguvu ufalme wa rohani kitwani. Na marohani wengi wana migwisho yao. Marohani wengi watumia migwisho alama ya kuwa wao wako mwilini, utaona iwateza nao wazungusha au ampiga nao mtu kama kumtopoa, kumuondoa ubaya fulani wa upepo. Vile vile hutumika kutekea nao kama ni vuo, akawa pengine badala ya kumshika mtu kwa mkono kumwogesha vuo, yeye akamwogesha kwa huo mbwisho, ili asishike mwili wa mtu ambao haujulikani madhara yake wala haujulikani nia yake. Hili ni jambo mojawapo ukimfanyia rohani wako akiwa na mbwisho wake, wampa nguvu na uwezo wa kusaidia wewe katika mabaya na mabaya unaofanyiwa, akayazuia yasikufike, akapambana nayo. Namba 20, kumchongea kinu cha kuogea dawa zake rohani wako. Marohani wengi wafalme na wakubwa hawaogi katika mabeseni wala masufuria. Marohani wengi wakubwa wanaoga vuo au dawa zao kwenye kinu. Kwa hivyo rohani wako linalokupasa umtengezee kinu chake na mti wake wa kupondea. Ukitia pale majani ya dawa, wayaponda kwa ule mti kwenye kile kinu, alafu wayatanganya, kisha baadaye wayafukiza, kisha baadaye wamuogesha au waoga wewe kama dawa ya kukupa wewe kinga au uwezo fulani, kumwezesha rohani wako awe na uwezo wa kukunusuru, kukusaidia au kukuzuilia mabaya yanapofanywa na viumbe wenzako. Hili ni jambo mojawapo la kumpa nguvu rohani akaweza kukabiliana na kupambana na mabaya unaofanyiwa yasikufike. Namba 21, kumnunulia jini rohani wako viatu vyake vya mitawanda, ambapo ni viatu vinavyotengenezwa kwa mbao na shaba. Hili ni pambo, lakini pia vile vile unapomtengezea jini rohani wako mitawanda, anapopanda kwenye mwili wako akawa atavaa viatu vyake, asikanyage chini, kudharaulika au kujidharau wewe mwenyewe. Ikawa sasa atakuwa na viatu vyake vya mitawanda hivyo vilivyotengenezwa kwa mbao na shaba, basi ikawa sasa hili lilolifanya ni moja katika jambo umemwezesha rohani wako awe na nguvu na uwezo wa kupambana na mabaya au wabaya wanapokufanyia ubaya usikufike. Namba 22, Kuoga kila siku ya Alhamisi na kuwa twahara kwa kuvaa nguo nyeupe au kulalia, na kuoga kwa marashi chupa 12 kwa twahara ya rohani wako. Na kuna watu siku ya Alhamisi huwa siku zao za marohani wao kuwa vitwani. Kwa hivyo siku kama hizo utawakuta wao wasafi na utawakuta wao wako twahara na wavaa vitu vyeupe, nguo nyeupe. Kama mwanamume utaona mvaa kanzu yake na kofia yake nyeupe. Kama mwanamke mkeo amvaa shuka zake tatu nyeupe, ajifunika vizuri, ajihifadhi vizuri mwili wake kwa shuka nyeupe. Na siku kama hizo anakuwa na ibada maalum za kufanya na dua fulani za kujiombea, na rohani wake huwa yuko kitwani. Siku kama hizo huwa hataki machafu wala hataki mabaya au maudhiko. Kwa hivyo hujitenga, akawa amevaa utwahara na akawa roho yake na mwili wake wafanya mambo safi yaliyotwahara. Ikiwa rohani wako utaweza kumfanyishia utwahara siku za Alhamisi, asiwe katika mtu ambaye au wewe kutumia vitu vibaya siku ya Alhamisi. Kwa mfano kutumia ulimi wako kutukana au kugombana na watu, kusengenya, ikawa utajizuia na mambo hayo siku ya Alhamisi kwa sababu ya kuwa wewe wataka rohani wako afanye tasbihi, afanye adhkari, kutaja maneno mazuri, na vile vile awe na utulivu wa kutosema mabaya, kujizuia na kuzungumza mabaya kama kusengenya na mengineo, basi wampa nguvu rohani wako, wamwezesha rohani wako awe na uwezo wa kinguvu wa kukabiliana au kupambana na mabaya yoyote, yaani mabaya unaofanyiwa pengine na mtu au na ya kishetani yasikufike. Huwa umemwezesha aweze kuwa na uwezo wa kukuzuilia na mabaya yasikufike. Namba 23 ni kumfundisha rohani wako au kujifundisha wewe mwenyewe namna ya kuongoa na kuimba nyimbo za maruhani zenye utunzi wa wazee wako au wako mwenyewe. Na mtu saa nyingine vile vile una mambo wewe watakiwa ya kutoke kwenye kanwa lako. Utajikuta saa nyingine waimba nyimbo ambazo za maruhani zinkuja kwenye kichwa chako, zatoka kwenye ulimi wako, sauti yako, pengine za wazee wako walikuwa wakiziimba walipokuwa hai, au wewe mwenyewe waimba hivi sasa, lakini kumbe ni wimbo wa rohani wako aimba kutoa ishara fulani au kutahadharisha jambo fulani. Na hizi nyimbo za maruhani na maongoleo yake, namna rohani anavyojipanga, utajua kuwa kuna mafunzo ndani yake ya kumfunza kiti wake au kufunza watu mambo fulani wayafanye mazuri na mambo fulani wayaate mabaya wasiyafanye. Kwa hivyo nyimbo za maruhani zina ilmu ndani yake na faida ya kulea mtu katika mambo kama hayo. Rohani aizaimba nyimbo fulani kwenye kichwa chako ya kukataza uzinifu, usiwe mzinifu, na pengine kwa nyimbo hiyo pamoja na maongoleo ya kwa yeye huko kitwani kawa yuwateza kwenye kichwa chako, kuanzia wakati huo au siku hiyo ikawa ndio sababu ya wewe kuwata uzinifu au kuwata tabia pengine ya uwizi na tabia zingine ambazo pengine za mateso kwenye roho yako, baadaye zikakuletea madhara. Rohani ana njia ya kukuongoa akakuatisha mabaya kwa kuimba nyimbo za tahadhari na nyimbo pengine za ishara au za furaha. Unapofanya hivyo, hata kama atakuwa wewe waimba nyimbo unazozisikia kwa matabibu au waganga wenye majini kitwani wenye kuimba nyimbo fulani waijua, na wewe ukawa waigiza waimba, basi wamwezesha na wampa nguvu rohani wako. Kila mwenye rohani afaa muimbishe rohani wake au amuongoe rohani wake aje kitwani aimbe kwa njia ya kuwa ya kumzuia yeye na mambo fulani na kumpa nguvu yeye katika mazuri fulani. Rohani anapokuwa yuko active, yani yuwaweza jitambulisha kama yuko kitwani kwa kuimba au kwa kuzungumza, basi ni mojawapo katika jambo la kuwa wewe umemwezesha rohani wako awe na uwezo kamili wa kutetea na mabaya au mabaya unaofanyiwa yasikufike. Namba 24, kuvishwa kilemba jini rohani wako akiwa Mwarabu cheupe na akiwa Mpemba chekundu. Hili pia ni jambo ambalo apaswa rohani wako kufanyiwa.
Ikiwa ni rohani wa Kiarabu mvishe kilemba cheupe, na ikiwa ni rohani wa Kipemba mvishe kilemba chekundu. Ni moja katika kumwezesha ye awe na uwezo wa kuzuia au kukutetea kwa mabaya yanayofanywa na wabaya, viumbe wabaya, ili yakufike. Namba 25, kupewa mkono rohani wako na Mfalme Kaimu anapokuwa kitwani mwangu. Mmoja katika jambo ambalo laweza kumpa nguvu rohani wako ni wakati rohani wangu ambaye ni Mfalme Kaimu anapopanda kitwani kwangu, rohani wako naye akapanda akampa mkono Mfalme Kaimu. Atakapompa rohani wangu Mfalme Kaimu mkono, wakamkuana au akamwamkua Mfalme Kaimu, ni mojawapo katika jambo lenye uwezo wa kumwezesha rohani wako kuwa na nguvu ya kuweza kupigana na mabaya na ubaya unaofanyiwa wewe kwa wanadamu na wanadamu wenzako au kwa majini wachafu. Namba 26, kumnunulia jini rohani wako mirashi, upato na kasha kama pambo ndani ya nyumba yako. Zamani tukiingia katika majumba ya watu wazima ya wazee wetu, ulikuwa ukiliona kasha kubwa la mbao lenye shaba, juu yake limewekwa sinia kubwa ya upato ya shaba ya ng'ara na mirashi miwili mikubwa. Ndani ya lile kasha lilikuwa zikitiwa hazina, dhahabu, pesa na vitu vingine vya kiada vya rohani, au likifanywa ndio bank ya kuhifadhi vitu vya rohani wako. Vikitiwa mule na lina kufuli, huwezi lifungua. Hata akifa yule mwenye rohani, watoto wakilifungua hupata pesa nyingi na mali nyingi na lile kasha. Huona nani kuna madhahabu, kuna mapesa, mabunda mabunda. Wakachukua kizazi, ikawa ni urathi wa mzee wao kupitia nini? Kupitia heshima au kupitia pato la rohani wao. Sababu ile mzazi alikuwa kila patacho fungu agawanya lake, fungu la rohani wake. Lile lake akitumia na familia yake, lile la rohani akitia kwenye kasha, kumbe lajakuwa ni nini? Ni akiba ya baadaye ya kizazi chake, yani watoto wake watapata nafasi ya kupata kitu baada mzee kuondoka kitakachowawezesha wao kugawanya, kuanza maisha na vile vile pole kwao kupitia rohani wao. Kwa hivyo ni bora sana ukitaka kumpa uwezo na kumwezesha rohani wako, umtengezee kasha lake, upato wake, sinia yake ya shaba kubwa, na vile vile mirashi yake miili mikubwa, ili aweze kuitumia kufanyia pambo ndani ya nyumba yako, kulitizama kama pambo zuri, na vile hivyo ni kumwezesha we, kumpa nguvu na uwezo aweze kukabiliana na kupambana na mabaya na wabaya wako, wasiweze kabisa kukudhuru wewe au kukufanyia mabaya akakufika. Namba 22, kulalishiwa rohani wako hirizi za pangani kwa siku 7, hirizi za dawa, ili ziwe zitaufunga mwili wako na aina yoyote ya madhara ya kishetani au ya watu wenye kuroga watu. Kulalia hirizi siku 7 za panga kwa mwezesha rohani wako kuwa na nguvu sana ya kupambana na mabaya na kukutetea wewe katika hayo mabaya. Namba 28, kumnunulia gudulia la shaba rohani wako na kupewa hadhi ya jaza jini rohani wako ya kulea uganga na vile vile kuliwaliwa na kualikiwa uganga wake. Hili ni jambo muhimu sana, rohani afaa afanyiwe, anunuliwe gudulia lake la shaba kubwa na kupelekewa hadhi ya jaza, na jini rohani wako vile vile kulelewa au kulea uganga wake na vile vile kuliwaliwa uganga wake na kualikiwa uganga wake, watu wakajua kwa wewe ni mtabibu au ni mganga rasmi kupitia uruhani ulionao au ruhani wako. Kwa sababu watu wengi husema mimi ni mganga, lakini mganga si wewe, mganga ruhani wako. Jini wako ndiye mganga. Yeye ndiye atakayetibu watu, yeye ndiye atakayetoa majini wachafu watu, na yeye ndiye atakayefanya kila jambo. Kwa hivyo hili jambo la uganga haliko kwa mtu, liko kwa jini. Hauwezi kuwa mganga kama huna jini. Jini ndo anayekabiliana na kuondoa au kupambana na mabaya kwenye kichwa chako kupitia uwezo aliowezeshwa na Mungu kupambana na ubaya ulio kwenye uwezo wa kichwa cha mtu mwingine. Ndio maana ruhani wako anachapa rasmi ya kujitambulisha au kutambuliwa kama mganga mwenye kutoa mabaya kwenye vichwa vya watu wengine kupitia uwezo wa kichwa chako. Hivyo rohani wako anapigana na kuyazuia mabaya kwa sababu wewe umemwezesha. Ukifanya jambo kama hili, basi wewe utakuwa umempa uwezo kamili wa kupambana na kuzuia mabaya unaofanyiwa na wabaya wako.
Namba 29, kupigwa nyungu ya siku 7 ya jini rohani wako na kupigiwa ngoma yake ya ugoma au kiwambo. Naam, rohani wako hutaka ateze ngoma ya siku 7 yenye kumpunga yeye, yenye kumtawadhisha yeye, kumtangaza yeye, na vile vile kumweka kiti cha kutumika katika utabibu wako au dawa zako, kukuwezesha au kukuendesha wewe mambo yako. Vile vile rohani huyu upigwa hiyo ngoma, kama ni ugoma au ni kiwambo, akafurahi cha pangani, akawa ameweza kujijua yeye kuwa yuatambuliwa kama mganga au kama mtabibu au kama mweza kufanya kazi za kupambana na mabaya. Ukifanya jambo kama hili, umemwezesha rohani wako na umempa uwezo akabiliane na mabaya unaofanyiwa wewe au yanayofanyiwa watu, kuweza kuyaondoa kwenye miili yao. Namba 30, kumkalisha kigogo cha panga jini rohani wako au kumrithisha kazi za mikoba ya wazee wako. Naam, pia rohani wako ana haki ya kutengezewa kigogo chake cha kuagua watu sehemu ambayo ni ya dawa isiyokuwa kwenye bahari, kwenye nchi kavu, inaweza kumpa yeye uwezo wa kufanya kazi bila kwenda baharini, kabla ya kwenda baharini, na vile vile kuweza kumtengezea sehemu hiyo mahala maalum pa kuulinda na kuhifadhi mkoba wa wazee wako, mkoba ambao umebeba siri za uganga wa wazee wako au jadi zao. Vile vile umeweka uwezo wa maruhani wao. Utakapoweza kumwekea rohani wako siri ya mkoba wako uliourithi kwa wazee wako, ikawa sasa waweza utumikia ule mkoba kwa njia nzuri, itakuwa wewe umemwezesha rohani wako kuweza kupambana na mabaya au kuzuia mabaya yanayofanywa na watu wabaya kwako kwa njia za kirohani au za kijini, shetani, na kwa watu wabaya wasikufike kwa mabaya yao. Utakuwa wewe waweza kuwazuilia mabaya hayo kupitia rohani wako, wasiweze kukudhuru au kukufanyia ubaya wowote ukakufika. Naam, namba 31, kumtoa nje jini rohani wako na kumvisha na kumvukisha mipaka ya miji na nchi zenye ufalme wa majini duniani. Naam, rohani wako pia ana haki kupitia mwili wako wewe kumtoa nje na kumvisha nguo swafi za tahara, na vile vile kumvukisha akavuka miji na nchi zenye ufalme wa majini duniani, akapata zile karama, baraka za uwezo ambao ulio juu yake. Katika miji yenye uwezo duniani yenye karama za majini kama vile mji wa Giningi Pemba na mji wa Omani Maskati, akawa rohani wako ameikanyaga miji kama hii. Hii pia ni mojawapo ya kumpa nguvu jini rohani wako awe na uwezo wa kupambana na mabaya na wabaya wanapokufanyia wewe mabaya, yeye akayazuia. Haya ni miongoni mwa mambo muhimu sana ya wewe kumfanyia rohani wako kama nilivyoyaeleza, na ya kupaswa wewe usiyadharau. Ikiwa rohani wako ashabainika yuko kitwani, ana dalili zake, yajibainisha kwa kuzungumza lugha yake, vile vile kwa kutaka mambo fulani yafanywe, na vile vile kuzuia mabaya fulani yasifanyike, na vile vile pengine wabadilisha hali yako ya viungo. Akija kwenye mwili wako akiwa amepanda kitwani, macho akawa mekundu sana, ulimi ukawa wazungumza maneno ya lugha isiyofahamika lakini yenye kufahamika kwa waijuayo lugha hiyo, na vile vile akawa yuataharak, yuatetemesha viungo fulani vya mwili wako bila kusimama kwa muda mrefu, na kujitambulisha kuwa mimi ni fulani, msiniteni fulani, mimi ni fulani, na nataka kwa hali hii niliyokuja nayo kufanya jambo hili na hili na hili na hili, ili iwe faida na isiwe ni hasara kwenu na kizazi kilichoko ndani ya nyumba hii au mwili huu. Tena pale akasikizwa ile rohani akafanyiwa, si shirki, si ushirikina, si uchawi, wala si jambo baya, ni jambo la kutafuta uwezo wa pili kama chombo kinachotumika katika uwezo fulani kumkinga mtu, kama vile bunduki. Mtu kwa na bunduki ana uwezo wa pili wa kujitetea.
Ikiwa atafika mahali aone majambazi wamemkabili, aweze tumia bunduki ile kujitetea nayo, akajisaidia, akawapiga wale majambazi wakafa wote, na akawa yeye amenusurika na amejisaidia, hakufikwa na ubaya wa wabaya wale au mabaya yao wale majambazi. Pengine wangelimshika koo wakamuua, au wakampiga marisasi wakamuua, au wakamtinda kwa visu, lakini yeye kwa kuwa ana bunduki, kwa uwezo ule wa pili alionao Mungu alimwezesha, akajitetea na akashinda uadui na akawaangusha maadui na akawa yeye ni mshindi, hana adui mbele ya uso wake. Sasa hawa marohani ni silaha, mtu kuwa nao ni utetezi wa pili, wewe kujitetea kwa njia ambazo hata za kijito. Mimi nakumbuka kuna bwana mmoja nilimtengezea rohani wake, nikamweleza rohani ni silaha, akanisikiza, akanitekelezea yale ambayo nimfanyie rohani wake, na nikamfanyia. Rohani wake alikuwa na uwezo mkubwa sana. Sasa basi, siku moja nyumbani kwake hapo mtaani kuliingiliwa nyumba nyingi, zikawa za kuchukuliwa vitu na majambazi, watu watishwa, watu wanyang'anywa na watu watolewa silaha. Basi watu wote walikuwa watetema na waoga na hawana raha, wababaika, na huku watu walia vilio na huku matozi yawatoka. Wale majambazi walipofika nyumba ya yule bwana aliyemtengeza rohani wake, yule bwana kwa matungu aliyoyaona sasa yafanywa yeye yaja kwake, alipanda rohani wake kitwani, akabadilika, macho akawa mekundu, macho akawa mekundu, yakawa yatisha, macho yake yana mwako mkali sana. Sasa wale vijana wale vijambazi walipoyaona yale macho yambadilika na yana ukali namna ile, wakajua hapa hapatezelewi, hapa pana hatari, huyu aonekana atatukosesha faida na vitu tulivyopata kwa watu wengine wote. Kwa hivyo sisi hapa kilichoko ni tukimbie, tunusurike, tusimguse yeye, lakini tupate hivi vitu tulivyopata kwa watu wengine, kwa sababu hawa watu wengine hawatishi, mato yao yatuogopa. Lakini huyu mwenye rohani mato yake wale majambazi maadui wayaogopa. Sasa katika kuyaogopa wameweza kumkimbia na kutomgusa wala kumtukulia kitu, akanusurika kwa sababu ya jito la rohani wake. Rohani alilitoa jito kali la kuonyesha mimi kiti wangu hamutotutezea, mkijaribu kusongea hapa litakalowapata ni kifo au mauti. Basi wale majambazi wakaona jito hili hatuliezi, jito kali. Marohani wana majito makali. Kwa jito lile yule bwana akanusurika na ujambazi na uadui, na hakutukuliwa chake chochote, hali ya kuwa wenziwe maskini nyumba karibu 8 zilizomzunguka zilitukuliwa, kila kitu kikatukuliwa, watu waliwatoa patupu, watu walinyang'anywa vya kunyang'anywa, madhahabu, masimu, makaratasi na vitu vingine vya thamani. Yeye akanusurika, nyumba yake haikuingiliwa wala haikuguswa na kwa hasara ya kitu chochote kutwaliwa. Nikaja nikaisikia hii habari, nikamuita nikamuuliza kweli, akaniambia naam. Walipofika kuingia kwenye mlango wangu wa nyumba, nilijikuta ninabadilika, jito likawa kali sana, nikawatizama bila kuogopa, na wakaogopa wao jito langu, na wakaninusuru mimi kutokunidhuru na kunitwalia changu. Hapa nikaiona faida ya rohani. Kumbe rohani ni shujaa, kumbe rohani ni kiumbe kinachoogopwa na jito la mtu kwa jito lake. Na rohani vile vile ni mkali, mbali ya ukali wa kitabia, lakini ana ukali wa miale ya mato, kujibainisha kwa mimi lau mtu atapagusa hapa kwenye mwili wa huyu mtu au nyumba ya huyu mtu, basi mimi nenda naye. Basi mtu yule huogopa adui yule, jambazi yule, akawa hawezi kufanya mabaya kwa mtu mwenye rohani. Mtu mwenye rohani hafanyiwi mabaya ovyo ovyo kama mtu mwingine. Ukiwa huna rohani, kila baya utafanyiwa na kila mbaya atakutaka wewe kukufanyia mabaya. Lakini ukiwa na rohani wanusurika na mengi. Ewe unayenisikiza kipenzi changu katika sauti hii ya Mzimle, zindukana, fufuka katika uwafu uliokufa, na sasa hivi jifunze kupitia kwangu kuwa rohani ni kinga na mtetezi aliowezeshwa na Mungu kwenye mwili wako kinafsia. Kinafsia aweza akasimama na wewe akakutetea na vile vile akakusaidia mabaya yasikufike ya wabaya wako na maadui zako. Mpaka kufikia hapa nimetoa elimu ya kutosha, mumefaidika ya kutosha na mmekuwa ni wenye kujua kutoka kwenye alama za asiyejua.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Wakuzeni na waleeni vyema marohani wenu, ni silaha ya pili ya mwili wako na ni mwenzio mlinzi wa pili wa mambo yako, na hali yoyote ile iwayo atakuja akutetee na awe nusra ya kukunusuru na mabaya yanayofanywa na wenzako. Asanteni, shukran.